Hii ni Ijumaa Karimu. Kwa Waislamu ni zaidi ya siku ya ibada.
Ni siku ya kuvaa vizuri, ni siku ya kufanya ibada vizuri, lakini vyakula ni lazima ule vyakula vizuri.
Ni siku yenye maana zaidi kwa baadhi ya wajasiriamali.
Kipato chake kinaongezeka.
Miongoni ni Bi Fatma Saif maarufu Feti Mswahili, mpishi maarufu wa biriani mjini.
Kwanza mchele wa biriani tunaotumia sio mchele wa Tanzania, ni mchele wa India, basmati inaitwa.
Lakini ni nini hasa biriani?
Biriani ni mchuzi. Mchuzi wa biriani ni viungo ambao una maziwa mtindi, kuna sukari, kuna chumvi, kuna vitunguu thomu, masala. Ndio wali wake wenyewe ni kawaida, lakini pia mimi napenda kuweka vinjonjo vyangu, sijui kama wengine wanaweka.
Ni mpishi na mmiliki wa mgahawa maarufu wa Feti Swahili Food Mkanyenye Rufiji.
Ni chakula kimekuwa pendwa sana kutokana na testi yake, sababu na mapishi yake ni tofauti na chakula kingine.
Ndiyo, si kama ubwabwa na pilau.
Biriani hailiwi na maharage. Biriani unakikuta mtu anayejua kuitengeneza biriani, unaweza kula bila mboga. Biriani hailiwi na kisamvu.
Hata ulaji wa biriani naambiwa una miiko yake tafadhali.
Namna ya kula biriani, biriani hailiwi na kijiko. Biriani inaliwa na mkono, kwa sababu kuna namna ya kuishika na kuifinya mpaka unaleta mdomoni. Inaliwa kwenye ile sinia kubwa ile. Biriani huwa hawakai kwenye viti ukala biriani, unakaa kwenye mkeka chini, unakunja miguu.
Asili ya chakula hiki ni huko kusini mwa bara la Asia, India, Pakistani na nchi fulani za Uarabuni.
Sasa hivi kimekuwa kinapendwa na watu wengi sana. Zamani ilikuwa biriani wanakula Muslims peke yake, lakini sasa hivi hata Christians na hata mahotelini tukifika tunakuta chakula kimebaki, yani ni kichache sana.
Swali la wengi hapa ni unasaba wa Ijumaa na biriani.
Sisi Waislamu siku ya Ijumaa ni siku ambayo kwetu ni kama siku ya Idi. Tunapokuwa katika ibada, baada ya pale tunakwenda kupata chakula kizuri, biriani. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni siku kinaandaliwa biriani kwa sababu watu waburudike, wale chakula kizuri.
Kiama kitakuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo siku ya Ijumaa Mtume alikuwa anaifanya kama ni siku ya sherehe. Kwa hiyo alikuwa akipika chakula kizuri. Kwa hiyo hata sisi tumekuwa kifamilia kwamba siku ya Ijumaa tunakula chakula tofauti kama vile siku ya sikukuu. Kwa hiyo upekee wa hiyo siku ya Ijumaa, basi watu wengi tumezoea tunakula biriani.
Ndiyo, na leo ni Ijumaa. Wapo waliodoji ibada misikitini, lakini kwa Feti huwakosi.
Sasa mimi ni mpenzi sana wa biriani ya kuku na biriani ya ng'ombe. Napenda sana ile sosi yake na zile pilipili zake. Mashallah, alhamdulillah, yani safi sana.
Chakula fulani nilikuwa nakisikia biriani biriani, lakini mara ya kwanza kula nilifurahi sana kwa sababu kilikuwa ni kina utofauti na chakula cha kawaida cha siku zote.
Naam, hili ndo biriani bana. Halina udini, linaunganisha watu na wengine linawapa maisha.
Ijumaa napika kilo nyingi, napika kilo 50 ya biriani ambayo inanipa faida nzuri sana. Ndio maana nakwambia Ijumaa naiheshimu sana, sababu Ijumaa ni watu wengi sana wanakula biriani.
Kwa simulizi hii ya biriani, je, hapo kwenu kuna chakula gani tukipandishe hadhi? Usukumani maparaga au ukuriani tukiongezea thamani kichuri? Mimi ni Innocent Alois wa Azam News.